Somo la pili ambalo linatokamana kadhalika kubainisha fadhila na thawabu ya kujulishana watu, kujulishana katika khairi. Kwanza, mithlu ajri al-fa'il, kwamba utalipwa thawabu ya yule kama yule aliyefanya. Kadhalika mithlu ujuri man tabi'a, thawabu za yule atakayefuata katika ile khair au ile thawabu. Umefundisha huda, umeonesha mtu huda. Wa kama qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi sharhihi li sahih Muslim, amesema hii hudan kwa kuwa ni nakira kama tulivyotaja, inaingia ndani kul anwa'i al-huda wa kul anwa'i al-khair, iwe ni kusomesha ilmu, iwe ni kufanya mambo ya khairi mazuri, iwe ni kujenga majengo ya khairi, iwe ni kuwatoa watu katika njia sio kwa ya sawa. Ayu naw' min anwa'i al-huda wal khair inaingia katika tamko hili. Kwa hivyo fadhila imekuja ya kwanza mithlu ajri al-fa'il, ya pili mithlu ujuri man tabi'a, mithlu ujuri man tabi'a. Wewe umekwenda pahali ukaja ukawaonyesha watu kwamba jamani, haya mambo 1 2 3, haya mambo ya ushirikina tusiyafanyeni tena jamani, ya mambo haya. Kwa hivyo ile khairi ya kuwatoa watu katika ushirikina na wale wote watakao kufuata katika swala lile, thawabu zao na zako zote zitakuwa zimelingana, utalipwa kila mmoja atakayefanya katika wale thawabu. Ukawafundisha watu khairi moja, sunna moja, ukawaambia jamani, kuna sunna fulani hii sisi tulikuwa hatuitekelezi, angalieni hii na sunna inasema kadha wa kadha wa kadha, sunna sahiha thabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wakaibainisha sunna hii. Kwa hivyo watu wakaitekeleza, na wewe utalipwa kila mmoja atakayefanya. Ndio maana mimi wakati mwingine mathalan katika mifano mizuri ambayo nimeisikia au nimeisoma ambayo hupenda kuitaja, chukulia kwa mfano, umemfundisha Muislamu awe amesilimu awe mtoto mdogo, ukamfundisha suratul Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akajua kuisoma, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka wala dhalin, akajua kuisoma, awe ameingia katika Uislamu au mtoto mdogo. Ushawahi kukaa wewe ukafikiria thawabu utakazozipata za suratul Fatiha ni vipi? Thawabu yake ni kwamba yule Muislamu kila atakapoisoma ile suratul Fatiha, na wewe umebeba, unachukua sehemu au uchukui thawabu? Sasa huyu Muislamu akiwa Allah azza wa jalla amemjalia akamwafiki akawa miongoni mwa as-salihina min al-musallina, atakuwa anaswali swala ngapi? Kama min sala yusallia. Sasa kila swala moja akiswali raka swala moja ina raka ngapi ndani na ina Fatiha ngapi? Fil yawm, idadi ya chini kabisa takiwa kuisoma suratul Fatiha ni mara 17, idadi ya chini kabisa. Sasa kila atakapoisoma ile suratul Fatiha wewe una thawabu yako, anta alladhi 'allamtahu hadhihi sura. Sasa atakuwa aswali miaka mingapi? Ila an yamut. Na yeye pengine aenda kaifundisha ile sura kwa wengine. Sasa ile thawabu ina multiply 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 multiply. Allahu akbar.